Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu za Babu Haji. Jina jipya soda ya ngeni. Asante sana. Napenda kuwashukuru sana kwa sababu watu mnasikirabu kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuhitaji kupata elimu ya Babu Haji. Na mimi napenda kutoa elimu ambayo ni nyepesi na ni ya ukweli. Elimu zangu hizi ninazitoa katika kitabu kinaitwa Uchawi wa Babu Haji. Kitabu hiki kina peji 1666. Kitabu hiki kinatoka mbali sana. Umeona? Kuna bwana mmoja alinifuata na niambia, bwana, hiki kitabu nipata milioni 10 na kupa. Nikamwambia mahesabu ya hiki kitabu shekhe ni mtihani kidogo, ila nahitaji kama washauri wangu wa karibu wanaponishauri kwamba nikitoe tu niwauzie watu wapate mavitu konki, ila hichi kitabu hakiuzwi chini ya umri wa miaka 30 kwa sababu kinataka mtu mwenye hikma, busara na kadhalika. Hicho kitabu kina peji 1666, 150 and 666, kiko kinalingana hivi kiki kitabu. Ina maana yule wa miujiza anaingia kama mara tatu hivi kitabu kile. Alafu yani kava lake lile ni ngozi. Ngozi ya nini? Utajua baadaye. Asante sana. Kwa hiyo nawapeni hichi kitu leo, nawapa uchawi wa mpira. Uchawi wa mpira, uchawi huu ni uchawi ambao ni mzuri sana kwa wale wanaopenda mambo ya golu. Ukitaka golu ushinde, usione tu mtu anaenda Kagere na mpira, Kagere na mpira, akifika katikati karibu na goli anapiga goli, utasikia watu wanasema buu, yaani hapo limeenda nje. Mara nyingi vinatumikaga vya kupuliza puliza hivi. Asante sana. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata masomo yangu, masomo mazuri, mepesi na ya uhakika kabisa. Asante sana. Unajua kadri tunavyozidi kuwa wengi ndivyo tunavyozidi kutoa mambo moto moto. Kwa wale wa pete, msisahau pete sasa hivi zipo na zina ule moto moto mkali kabisa. Asante sana na wabeja sana. Sasa tena sasa yake. Umeona sasa? Uchawi wa mpira. Mpira una mambo mengi na ni mambo mengi ambayo yanatakiwa kuweza kuyafanya ili kusudi kuweza kupata mambo ya ushindi. Lakini insha Allah taala nitawapa elimu hii kwa wale mnaohitaji elimu ya mpira. Asante sana. Kama unahitaji kutengeneza uchawi na dawa ya mpira, chukua vitu vifuatavyo ambavyo vitakusaidia sana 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 sana. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza, kuna mti unaitwa mwihunge. Dawa hii au mti huu ni mti ambao hutumika katika masaala mbalimbali, katika mapenzi, kuita, kufarakanisha, kufunga upepo, kufunga watoto wasidhuriwe na mambo ya mashaitani. Pia dawa hii inatumika katika mambo ya kuzuia upepo au kufunga dawa za kuzuia ndege kula mchele kwenye mpunga, kula wali kwenye shamba. Ndege hawawezi kuingia kama utajua kutumia mti huu. Pia chukua na kipepeo, dawa ya mpira hiyo, kipepeo, kipepeo kama kipepeo, pia na kisiki cha njiani. Tule tunaitogwa kwa Kisukuma au wachawi wanaita katinde mpulage. Kale ukipita unajigonga ka, labda kucha linatoka au inatoka kwa madamu na kadhalika. Namna hiyo kanaitwa kakisiki kanjiani katinde mbulage. Asante sana. Pia nyasi za upepo. Nyasi za upepo ni zile ambazo unakuta kwamba labda upepo unavuma ile wa kimbunga, kimbunga kile kikishapanda kile kimbunga huwa kinazoma takataka manyasi manini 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 manini, hata kakuku kama kapo kepesi kepesi kanazolewa juu. Basi kabla ile nyasi halijashuka chini likamate tap. Huo ni uchawi mbaya sana.
Hilo nyasi peke yake linatibu kichaa. Kama mtu akuta na kichaa, basi mchanje chale mbili kwenye mtosini ka na hapa kwenye ng'oni hapa nyuma hapa tunaita ng'oni kwa Kichina ka, na penyewe mbili, alafu tumia dawa zingine. Sasa hicho kichaa kitamuisha kabisa. Na pia hilo hilo jani hilo lina uwezo wa kutengeneza uchawi wa upepo wa kwenda kuwezua nyumba ya adui. Pia jani hilo hilo linatengeneza zahma ya kufarakanisha. Ukitaka watu wafarakane, yani waachane kwa magomvi makubwa, basi kinatumika kinyasi hicho hicho. Asante sana. Halafu nyasi za njia iliyoziba, kama lauda tunasema hivi watu wanapita hapa, au tuseme Mzaramo kafunga njia yake, basi watu wanapita shambani wake Wazaramo na wakorofi. Unakuta kanjia kanapita pita hiki kichocho chocho hivi, anakaziba ka, anaweka mamiti miti manini. Sasa au labda kunakuwa kuna dimbwi, maanake mara nyingi njia zinazoziba zinakuwa labda dimbwi liko hapa, watu wanakuwa na chenje chenje hivi, mwisho inakuwa njia huko huku panaziba. Basi zile nyasi chukua na zenyewe, saga, changanya kwenye dawa yako. Pia unachukua, kuna dawa inaitwa mlugala. Mlugala hii ni dawa ambayo ni nyepesi tu, ukienda katika wauza madawa hasa wa barabara huko, ukienda watu wabala hivi, uliza mtu wabala atakuonyesha huo mlugala. Huo mlugala pia una mambo mengi, unafunga kesi, unafunga maneno maneno, na pia unafunga kitu cha kutumwa chochote kile kisiweze kukanyaga katika mji wako. Wabeja sana. Na pia vile vile unaweza ukachukua mchanga wa njia panda ukachanganya katika dawa yako, tayari imekamilika. Ukishakamilisha dawa hii, tia kwenye kapembe ka mbuzi. Mbuzi kaburi, mbuzi mene. Kwa sisi Waha tunaita mene. Mene. Asante sana. Abakuritura barekerenga shembori. Kama maana mwingine anakuambia tunataka na picha, sasa picha yeye ya mbuzi mpaka uonyeshwe, kipepeo mpaka uonyeshwe, sijui chura mpaka uonyeshwe. Mtihani sana. Umeona wajukuu zangu wana tabu, lakini ndio hivyo inshallah, kuhudumia watu kidogo ni mtihani. Kuna mwingine anakupigia simu anakuambia, Babu Haji, mimi na kitabu chako cha uchawi wa zamani, nimeona hapa hii dawa inatakiwa niwe na kakipepeo kalikogongwa na gari, sasa nitakapata wapi? Sasa unamuuliza shehe, kagongwe wewe, kamata kipepeo ugongwe naye upate, kwa sababu kuna vitu vingine simple ambavyo hutakiwi kumpigia mtu kumuuliza maswali. Mnasababisha mpaka napata uvivu wa kupokea simu nikijua ni yale yale maswali, kumbe mwingine anajua jambo la msingi kabisa. Asante sana. Sasa ukishatia dawa yako katika kwenye hako kapembe kambuli, unakaziba na inta pap. Ukisha kaziba kapembe, basi awe nako mfukoni golikipa, au kafukie kwenye goli mnapoanzia kucheza nyinyi mnakopeleka, yani mnakokuwa nyinyi unakazika kale kapembe katikati ya goli au hata kwenye pembeni pembeni hivi. Lakini sana sana sisi zamani tulikuwa tunazika katikati hapa, afu inapigwa boli la makaratasi. Akifika tu mtu pale lazima ajigonge. Atajigonga kwa kakisiki, akiangalia anarudi kuangalia kakisiki, kakisiki hamna, na mpira umeshaenda pembeni tayari. Hiyo ni miss miss case, yani hamna goli. Aweje sana sana yangeni. Sasa ukisha miss miss case namna hiyo, ina maana anatakiwa awe nayo cho golikipa au kiweke katikati ya goli. Dawa hii pia inatengeneza upepo. Mnapotoa nyinyi kupeleka kwa adui, na upepo unakuwa unapeleka kule kule. Ndio maana ya mchanganyiko wa dawa hii. Je, ni dawa gani pia inaweza ikatumika ili golikipa anaona mipira miwili? Yaani unapigwa mpira, golikipa ataona mipira miwili, lakini anapokwenda kushika atashika hewa, anapokwenda kuna hewa, alafu mpira unaenda sehemu nyingine. Endelea kusikia hapo machaneli yetu ili kusudi uweze kupata vitu vizuri kabisa na vitamu kutoka kwa Babu Haji aka Soda Yangeni. Asante sana. Na pia kwa wale wapete na vitabu mbalimbali, kitabu cha miujiza, kitabu hiki ambacho kinatoka sana pamoja na Red Book, vitabu bado vipo. Japo kuna watu wengine wanasema nataka kitabu, unakiweka labda kwamba visiishe, alafu mtu anakuwa analeta kiwelewele.
Ila inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Na kwa wale mnachohitaji hiki kitabu chenye kurasa 1666, kama mtakuwa tayari basi tuwasiliane. Tuwasiliane tu, alafu nitakwambia mambo gani yamo. Hatari. Asante sana na wameja sana.